Alexander TV for professional update.
Mama saizi unaendeleaje?
Salama, tunamshukuru Mungu kabisa.
Familia inasemaje?
Familia inaendelea vizuri, iko sawa kabisa.
Uko sawa? Ya, pia huu mjio wa vijana ambao wamekuja hapa kama grupu ya Mpaka Home wakishirikiana na Smile Foundation kukuletea zawadi nyingi hapa kama unavyoona. Wewe umeipokeaje hiyo swala? Yes, ba mambo vipi wapenzi watazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida mimi naitwa Alex LK Undisputed C33 on microphone, behind the camera niko na kubwa la madui, I mean international boy. Yes, fanya kama una subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new updates zetu. Na leo kwenye ugawaji tena wa misaada, watu ambao wana mahitaji maalum. Na leo ni ugawaji wa misaada tena kwa watu ambao wana mahitaji maalum tukishirikiana na Mpaka Home na Smile Foundation, na neno moja nampelekea kiongozi aende kuongea, pia mtamsikia. Fanya kama una subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new updates zetu. Chukua kiongozi.
Ya okay, habari za saizi?
Salama, salama, salama.
Ya okay, kwa majina naitwa Amani Safari Pililo. Naishi B3 20 kwa 17. Ya okay. Ningehitaji nimkaribishe kiongozi aongee mawili matatu ya kuhusiana ambacho kimetuleta hapa.
Ya habari za saa hizi.
Salama.
Ya tumshukuru Mungu kwa sababu ametupatia nafasi hii ya kufika mahali hapa. Ya kuna wengine ambao walitamani kuiona siku ya leo lakini haikuwezekana kwao. Ya wanamemba wa Mpaka Home hao ambao wako hapa. Ya kwa majina naitwa Ideka Kiza wa Baloshe. Ya napatikana maeneo ya kijiji cha Kade 1 kwa 13. Ya tumekuja hapa kwa ajili ya kusaidia walengwa kama hao ambao nitakao kwenda kuwataja mahali hapa. Ya tunawasaidia wajane, mayatima, wasiojiweza na kadhalika. Kwa hiyo hayo tu machache ndo nilitaka kuambia. Asante sana.
Ya okay, bila kuponda muda ningehitaji wagawaji wangesogea mbele ili tugawe kile tulichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Ya okay, nikizani vitu vishakuwa tayari. Ya mambo vipi?
Safi.
Mzima?
Eh.
Ya okay. Tuko mbele yako hapa tunakuja kukupa msaada kwa kile kidogo tulichojaliwa na Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Ningeomba unaitwa nani?
Aisha.
Unaitwa nani?
Aisha.
Ya okay, Aisha, leo tuko hapa kwenu tunakuja kukupa kidogo tulichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Ningeomba ungesogea mbele kidogo. Na sisi tuko hapa mbele zako ni watu wa Mpaka Home. Ni kundi ambalo liko hapa kwa ajili ya kuwasaidia walengwa kama nyie. Ya okay, ningekuomba usogee hapa mbele kwa kuchukua kidogo tulichojaliwa na Mwenyezi Mungu.
Ungempatie.
Ya okay. Okay.
Ya, kama kawaida mpenzi mtazamaji wa Alexander TV, kama ulivyoona kabisa tunazidi kutoa misaada na tunajielekeza sehemu nyingine. Sawa.
Ya, kama kawaida tumefika sehemu nyingine kabisa kwenye ile ile desturi ya kugawa misaada kwa watu wa mahitaji maalum. Yes. Tukiwepo na Mpaka Home pamoja wakishirikiana na The Smile Foundation, na hivi tumefika kwa mtu mwingine kama mnavyoona kabisa. Labda nimpe kiongozi Mike aongee kidogo.
Ya okay, nikizani tuko sehemu nyingine tena kwa bwana nani tena?
Moses au Mosley Classic.
Ya tuko kwa bwana Moses hapa. Bwana Moses, habari saizi?
Salama?
Mambo yanaenda kabisa.
Shwari kabisa.
Ya okay, sisi ambao tuko mbele yako hapa ni watu wa kundi la Mpaka Home kama tulivyokuambia awali. Ya okay, tumekuja kuachia msaada mdogo tuliojaliwa na Mwenyezi Mungu. Ya okay, bila kuponda muda ningehitaji mtu wa kumpa kidogo tulichozaliwa asogee mbele kidogo ili ampe kile tulichojaliwa kwa siku ya leo. Ya okay, Bwana Moses, hapo kwenye mzigo wetu kuna bafu hapo, kuna mchele, kuna marage, kuna sabuni. Ya hivyo ndo vidogo tulivyojaliwa kwa siku ya leo tuje kukuona. Sijui unasemaje?
Kiukweli niseme shukrani sana. Shukrani sana tena sana kweli, maana mumejitolea sana na mnaonyesha moyo wa upendo na kujali pia. Niseme mubarikiwe tu.
Ya okay, asante sana.
Okay, labda kidogo tuulize kidogo ya maswali. Vipi umejisikiaje kuona zawadi kama hii?
Nimependa tena sana kweli.
Okay.
Ndio.
Neno moja kwa hao watu ambao walikuja kukupa zawadi hiyo.
Nashukuru sana na Mungu awabariki, wazidi kujali pia watu kama mimi na wengine pia.
Okay. Okay.
Yeah.
Kama kawaida najielekeza kwa mama. Okay mama, jambo.
Si jambo, tunashukuru Mungu.
Unaendeleaje? Uko poa?
Ndi
Ya, nadhani kwamba leo kama unavyoona kabisa wamekuja kumtolea ni nani yako kwanza?
shemeji yangu
Ya, shemeji yako msaada. Wewe kama wewe umejisikiaje?
anajisikia furaha. Mungu awabariki na muendelee kwa hilo ya upendo.
Okay.
Tunashukuru sana.
Sawa sawa. Kama kawaida, kama unavyoona kabisa tulikuwepo hapa na Bwana Moses ameshukuru pia na shemeji yake ameshukuru. Tunazidi kuendelea kabisa na Mpaka Home wakishirikiana na The Smile Foundation na The King niko kwenye microphone. Fanya kama una subscribe, ku like na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new updates zetu. Here we go, twende zetu.
Naga mbamba Moses Classic. Mosley.
Alexander TV Online, kama unavyoona kabisa ndo tumefika sehemu yenyewe husika ya mwisho kwenye ugawaji wetu wa misaada. Pia na bila kusahau kabisa tuko na wana wa Mpaka Home na wakishirikiana na Smile Foundation. Fanya kama una subscribe, ku like na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new update zetu. Nadhani kwamba umejionea na mnazidi kuona kabisa. Mungu awabariki sana wana Smile Foundation na Mpaka Home, wamefanya kitu kikubwa sana kwa kuja kusaidia ndugu zetu kama unavyoona kabisa wenye mahitaji maalum. Sawa, najielekeza kwa kiongozi ili awe na neno moja la kuongea.
Nikizani tumefika sehemu ya mwisho. Ya okay, jamaa, habari ya size tena. Ya okay, nikizani hapa ndo sehemu ya mwisho na kuna zawadi ambazo tumezileta hapa kwa ajili ya walengwa wetu. Ya okay, hapo kuna beseni hapo, kuna mchele, kuna sabuni na kuna marage. Na nikizani kama tulivyosikia interview za walengwa wetu walilalama kuhusu miamvuli na tumewaletea miamvuli pia kwa ajili ya jua, kwa maana tunajua jua huwa inawasumbua sana. Ya okay, ningeomba mtu ambaye anahusika na kutoa misaada au kuwakabidhi vitu, ningemwomba asimame ili aviwasilishe kwa mama hapo.
Ya okay, nikizani tushawasisha vitu kwa mama na ningeomba mama awe na neno moja la kuongea pamoja na walengwa wetu pia. Eh? Nime mara moja.
Okay, ndugu mtazamaji wa Alexander TV, tunakuja kumhoji mama kidogo ile ambapo alipokea kuhusiana na misaada ambayo imekuja hapa, na vile vile atatuambia machache kuhusiana na uwepo wa huu msaada na ameupokeaje. Mama, saizi unaendeleaje?
Salama. Tunamshukuru Mungu kabisa.
Familia inasemaje?
Familia inaendelea vizuri.
Uko sawa?
Iko sawa kabisa.
Ya, pia huu mjio wa vijana ambao wamekuja hapa kama grupu ya Mpaka Home wakishirikiana na Smile Foundation kukuletea zawadi nyingi hapa kama unavyoona. Wewe umeipokeaje hiyo swala?
Hiyo swali nimeshukuru sana kwa msaada ambao pia umenisaidia kuhusu hao walengwa wangu. Yaani kule nimeshukuru sana na muzidi kabisa kutuzidisha pamoja na msaada yenu kuhusu hao walengwa wana matatizo nyingi tu pia.
Daana, wewe umejisikiaje kupokea msaada kama huu?
Asante kwanza. Pia tulikuwa nahangaika na jua, kupigwa jua, lakini gisi ndio unatuletea kama ni kofia, ni miamvuli, hatutaanza kufa tena na jua.
Okay. Okay, sawa. Nadhani kwamba ndugu mtazamaji wa Alexander TV, kama ulivyosikia kabisa mama amejieleza na kusema kuwa ameshukuru kwa hiki kidogo ambacho walikuja kumletea hapa Mpaka Home wakishirikiana na Smile Foundation, pia wakiwepo nyuma na Alexander TV. Yes, na The King nikiwa kwenye microphone. Okay, nadhani kwamba brother, neno la mwisho kwa huo hapo.
Okay, habari za saizi tena. Okay, tunashukuru sana kwa sababu Mungu ametupatia uwezo tena wa kufika mahali hapa. Ya mida hii ni mida sasa ya kurudi majumbani. Tunashukuru kwa sababu tumewakuta walengwa ni wazima, lakini kuhusiana na zawadi hizi ambazo tuliwaachia, tuliona ni vyema kabisa kwa sababu tuligawiwa wengine, tukaona ni vyema kabisa ili tuwaletee na miamvuli hiyo ambayo itaendelea kuwasaidia. Niseme tu asante kwa yote ambayo yamefanyika. Asanteni sana.
Okay. Labda kiongozi unaweza kuwa na neno moja.
Okay, bila kupoteza muda, habari za saizi. So tunashukuru sana sana watu wa Alexander TV kuwepo mahali hapa. Tunashukuru sana wanamemba Mpaka Home na The Smile Foundation pia, na tunazidi kushukuru mtoaji wa misaada, mwakilishi wa misaada hii Young Cash na dada Kibe. Mungu azidi kuwabariki. Asante sana.
Alexander TV for professional update.